Msinitegemee kwa maumbile yangu haya, pengine na malezi yangu, kukaa hapa nianze kufoka weye wa, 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 wa. Na hisi si heshima, na kwa sababu nafanya kazi na watu wazima wanaojua jema na baya ni lipi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tunapozungumza tunaelewana na kila mtu anajua afanye nini kwenye wajibu wake. Kwa msitegemee nitaanza kufoka ovyo ovyo, kufokea watu wazima wenzangu. Nitafoka kwa kalamu. Kama nilivyosema, katika kipindi cha miezi 6 hichi kuna watu walichukulia hii serikali poa, serikali cool, kwa hiyo watu wakafanya wanayoyataka. Leo hii nimeapisha mawaziri 4 na mwanasheria mmoja, na najua kwamba wizara moja katika wizara ambazo nimezipangua portfolio ilitakiwa uongozi wake uweko hapa, uwape upya, kwa sababu sio wizara ile ambayo waliapia nyuma. Lakini kama nilivyosema hapa nilipofika nimeweka koma, sikuweka full stop. Adjustment hizi zinaendelea. Kwa hiyo tutakavyoendelea, wizara hii nayo tutaifanyia marekebisho, nao watakuja kuwapa mbele yenu. Kwa niseme tu kwamba mabadiliko haya, matengenezo haya, marekebisho haya, kutokana na jinsi nilivyoona utendaji wa mawaziri wangu na viongozi wengine kwenye mawizara, bado yatakuwa yanaendelea. Baada ya kusema hayo, niwaombe sasa mlio hapa na wengine.